Bwana mtazamaji wa Bongo5 TV, tuko Airport Terminal 3. Tumepata taarifa ya kwamba siku ya leo msanii nguli kabisa ambaye alikuwa akicheza Bongo Movie Game First Quality wanamuita Cloud amefika na alikuwa yuko Sweden.
Salama kiongozi wangu, vipi?
Mambo vipi?
Mungu anasaidia kabisa.
Pole sana na safari.
Asante sana, asante.
Tumepata taarifa ghafla kwamba unakuja nchini tukasema
Kuja kusapoti kampeni za CCM, mama mitano tena, alafu nyingine Yanga da Afrika siku ya wananchi.
Okay.
Hayo ndio makubwa, halafu kutakuwa na kama tamthilia moja hivi nitacheza na filamu moja.
Okay.
Yes. Kidogo kiutu uzima zaidi. Sijakuwa mzee wa hivyo, lakini kidogo age imesogea.
Okay. Mzee Magari ni miongoni wa wazee ambao ulikuwa unacheza nao kwenye movie na ulisha kucheza naye kama babako kwenye movie.
Jana ila namuona tu kwenye mitandao, yeye yuko kusudi yenyewe yuko mbali na mimi, lakini na yeye ni mtu ambaye tunaonana kwenye mitandao, kwa kweli hatujawahi kubahatika ile kuwasiliana ana kwa ana.
Okay.
Yes.
Vipi game unaionaje?
Kama nilivyozungumza mwanzo kwamba game imebadilika na napendezewa sana kuona vijana wapya wengi, wakina mama, wakina na kwamba kweli sasa hivi kidogo Tanzania tumebadilika sana tofauti na pale mwanzoni. Sasa hivi vijana wote wanaonyesha uhusika mzuri na sanaa, naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine, sijajua kipato kikoje, lakini kimuonekano wa picha ni nzuri, uigizaji ni mzuri. Kwa hiyo niseme kwamba kwa kiasi kikubwa wasanii wa Tanzania sasa hivi wameendelea sana.
Kuna ambao wanasema kwamba baada ya Kanumba kufa na nini, wewe ukapotea kabisa kwenye mambo ya kujihusisha na filamu. Kuna ukweli kwenye hili?
Hapana, hapana. Mimi ilikuwa ni baada ya kubadilisha upepo tu maisha, baada ya kuondoka nyumbani na nikaenda nchi za nje kwa ajili ya masomo kidogo, nikajikuta tena nikajiingiza katika mahusiano, kwa hiyo nikapanga maisha nje ya nchi. Lakini sio kwamba nimeondoka baada ya kwamba Kanumba amepotea, hapana. Kanumba ni msanii, alikuwa msanii mzuri sana, lakini vile vile wako wengine wazuri, kwa sababu kila mmoja ana vionjo vyake. Vionjo vya Kanumba havikuwa vya Ray, vionjo vya Kanumba havikuwa vya JB, vionjo vya Kanumba havikuwa vya kila mtu alikuwa na test yake.
Hapo kwenye vionjo kuna kionjo fulani wewe nakipendaga sana kutoka kwa Cloud. Ukiwa unacheka fulani hivi. Mimi napenda sana. Labda unaweza kuwapatia mashabiki kuwarudisha enzi zile ukiwa unawasha moto kwenye Game First Quality.
Unajua kuigiza unataka technique. Sasa uigizaji wa sasa ni uigizaji wa kitaalamu. Kwa hiyo mpaka inategemea ya script itakapokuja, inshallah watu watakuja kuona nafanyaje.
Angalau kidogo tu Cloud, kwa niaba ya mashabiki.
Ni pande gani unataka?
Kuna kile kicheko chako huwa unakitoaga cha dharau fulani hivi. Napenda sana.
Yaani unanipa wakati mgumu kiongozi. Maana mpaka nijiandae unajua inakuwa kidogo ni mtihani yani. Ila nipe time, nipe time.
Nashukuru sana Cloud.
Asante kiongozi.
Asante sana.
Asante, ubarikiwe. Shukrani.